Ni kitu inaitwa animal identification and traceability, kuhakikisha tumejua hii ng'ombe ni ya nani, ilizaliwa lini, iko na breed ya namna ya aina gani, inakula chakula ya kiwango gani, so that zile soko zinasema zinataka kununua ng'ombe kutoka shamba binafsi, there is that traceability from farm to fork. Na hiyo system tushatengeneza, it's a world class system called AniTrack for animal identification and traceability. It will deal with illegal movement of animals, kuhakikisha mifugo yenu haijaibiwa na ikiibiwa inapatikana haraka sana na unaipata kwa simu bila kwenda kwa misitu kutafuta hizi mifugo. And I'm sure Bwana Jaldesa here, the county commissioner, understands what I'm talking about when we talk about cattle rustling. So this system now is being piloted in the farms for government, our national government farms around the country. Tena tupeleke kwa some of the ranches for trials, alafu tulete kwa wananchi. So please, mkiona hii system ikikuja kwenu, ni namna ya serikali kuwasaidia kuhakikisha tumepata ile soko premium ya mifugo. Right now, the only people in Africa that can export their meat to Europe is Botswana and Namibia because they have done traceability. Tunataka sasa Kenya ikuwe nchi ya tatu Afrika mzima kupeleka nyama Uingereza to the premium animal markets, mahali nyama yenu itanunuliwa kwa bei ya juu zaidi because we have followed the quality standards that the market demands of us. Ng'ombe zetu zimeenda zikafanyika inbreeding, sahii hazikui kubwa vile soko inataka zikuwe kubwa. We must go back again and use these students to help us as extension workers tufanye breed improvement.